For the things that are happening in the Kenya, the solution is with the church.
Na Wizara ya Utalii na Tamaduni imesema kwamba mikakati ya kuiuza Kenya kama kivutio cha utalii imeanza kuzaa matunda baada ya ongezeko la watalii kutoka China, hasa msimu huu ambapo nyumbu wanavuka katika mto Mara kutoka mbuga ya Serengeti hadi Maasai Mara. Akizungumza wakati wa tamasha ya kitamaduni kati ya Kenya na China, mkurugenzi katika Wizara ya Utalii na Utamaduni Hezekiah Gikambi amesema kwamba serikali inapania kuanza matangazo ya moja kwa moja ya maonyesho kutoka Maasai Mara kama njia mojawapo ya kuwavutia watalii na uwekezaji katika sekta hiyo. Wadau katika sekta hiyo wamependekeza ndege zaidi za moja kwa moja kutoka Kenya kwenda China kila siku ili kurahisishia safari za watalii.
We are continuing to grow our partnership, and next week we are having a great partnership, which is an initiative that took place last year again. We'll be having a live streaming of the wildebeest migration at the Mara by the China Media Group, which has a viewership of over 25 million viewers. So we are continuing to partner, and that one will bring more tourists to Kenya.
The Chinese have come to build us a railway and be partnership with us that we can travel from Nairobi to Mombasa in 6 hours. I see nothing wrong with it when we are now having the expressway, where it will take me 1.5 hours to come, it will take you 45 minutes to come from Kisumu to Nairobi and 1.5 hours to come from Nairobi Airport, JKIA, to town. Now I'm doing it in 12 minutes.